Na ulimwengu unapoadhimisha wiki ya kimataifa ya kunyonyesha, wazazi wanahamasishwa kufahamu umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto wa utaratibu na utaratibu mwafaka wa kunyonyesha mtoto. Wiki ya unyonyeshaji ulimwenguni mwaka huu imetoa nafasi ya kuhamasisha na kufunza kina mama walio na watoto wachanga umuhimu wake na kutambua kujitolea katika jitihada za kunyonyesha kuanza anapozaliwa mtoto. Inaarifiwa kuwa ni takriban asilimia 40 tu ya watoto wachanga wenye umri wa hadi miezi 6 ndio wananyonyeshwa kikamilifu, kulingana na shirika la afya duniani WHO. Inasema kuwa zaidi ya maisha ya watoto 820,000 walio na umri wa chini ya miaka 5 anaweza kunusurika kila mwaka ikiwa watoto watanyonyeshwa hadi miezi 23 kikamilifu. Wiki ya kunyonyesha ulimwenguni kwa mwaka huu inayoongozwa na kulinda unyonyeshaji, jukumu la kushirikisha.
Breastfeeding, or the importance of breastfeeding, positioning, and everything. First and foremost, what we would like people to know is that any mother to be able to breastfeed, she must be free of stress. She is not stressed in any way. Secondly, she must be free of pain. If any mother has a pain, she cannot be able to get milk. She will not be able to breastfeed her baby. If she is anxious, she will not get milk.
We've been teaching them. We've been having sessions with mothers, those who are pregnant, those who are breastfeeding, and those who are preparing also to be mothers and fathers. From the first day of this month, that was 1st to 7th, we were training them sessions practically and giving them sessions of training on how to breastfeed and the importance.
Na muhimu wa watoto kunyonyeshwa ndio unakokotezwa katika siku hii ya leo.